Kufariki kwa wanafunzi 13 katika ajali mbaya barabarani huko Kisii iliyotokea hapo jana usiku kumeibua swala la je, umewadia wakati wa kutangaza ajali za barabarani kuwa janga la kitaifa?
Na hasa kwa nini sheria zinakiukwa, hasa ile iliyowekwa ya kutosafirisha wanafunzi baada ya saa 12 jioni?
Wanafunzi wanne waliojeruhiwa vibaya wamesafirishwa hadi hapa jijini Nairobi ili kuweza kupokea matibabu zaidi, huku taifa zima likiomboleza vifo hivyo vya wanafunzi pamoja na walimu wao.
Ni eneo la ajali katika barabara kutoka Itumbe kuelekea Nyamache. Shughuli za uokoaji zilijiri usiku mzima kwa nusuru zaidi ya wanafunzi 60 pamoja na walimu. Lakini 13 kati yao tayari walikuwa wameshaaga dunia. Walimu na wanafunzi 9 pamoja na dereva. Dereva huyo, wanafunzi watatu na mwalimu wa kike walifariki papo hapo. Wengine wakafa walipokuwa wakipata matibabu katika hospitali ya Kisii Level 5. Ni ajali iliyotokea saa 1 jioni pale basi la wanafunzi wa shule za upili katika tarafa ya Marani waliokuwa wakielekea michezoni katika wilaya ya jirani ilipokosa mwelekeo na kupinduka dereva alipojaribu kukata kona.
Fika sehemu fulani ambapo inaitwa Itumbe hivi, and when it was negotiating a corner, sasa ndio tulipata sisi wengine ambao tulikuwa tumeketi nyuma, sisi ndio tuliponea chupuchupu. So wenye walikuwa mbele ndio walikuwa, wenye walikuwa mbele wengi wao ndio walikufa.
Wanafunzi 56 wamelazwa katika hospitali hiyo huku wengine katika hospitali nyinginezo. Wanafunzi 4 wameshasafirishwa hadi jijini Nairobi kwa matibabu zaidi kufuatia amri ya Rais Uhuru Kenyatta. Serikali imesema itachukua hatua kali dhidi ya wahusika ikiwemo shule hiyo na hata maafisa wa polisi kizuizini ilikopita basi hilo lilokuwa na zaidi ya wanafunzi 80 licha ya basi lenyewe kuruhusiwa kubeba watu 54 pekee.
Administration cannot get away with this. They must answer for it. Because to put in 90 children in a 50-seater bus is negligence on the part of the school administration.
Ni ajali iliyoongeza idadi ya ajali za barabarani zilizowahusisha wanafunzi. Wanafunzi 5 kutoka shule ya upili ya Nambale walifariki katika ajali mbaya kwenye barabara kutoka Nakuru kuelekea Kabarnet mapema mwaka huu. Miaka miwili iliyopita wanafunzi watatu wa shule ya upili ya Loreto Msongari walifariki pia katika ajali iliyohusisha basi la shule hiyo. Ajali zilizoshurutisha wazazi na serikali kutoa sheria za kufuatwa katika kuwasafirisha wanafunzi, zikiwemo ile sheria ya kutoruhusu kusafirishwa kwa wanafunzi baada ya saa 12:30 jioni, sheria ambazo hazifuatwi na wengi, kwani gari hili lilipata ajali saa 1 usiku. Pia adaiwa dereva alikuwa kasi wakati wa ajali hiyo. Agnes Penda, KTN Leo.